Mambo vipi mtazamaji, karibu katika kituo chako bora kabisa kinachokupa habari zinazotrend kila wakati zikiwa katika ukamilifu wake. Kutokea hapa Manyuz TV unapata habari za kimichezo, burudani pamoja na kijamii. Kwa siku ya leo nataka tuangalie kauli ambayo alitoa naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Mheshimiwa Omari Kipanga akizungumzia swala la elimu ya msingi kuishia darasa la sita na sio la saba katika siku zinazokuja. Kituo kimoja cha habari kikubwa cha hapa nchini kwetu ambacho kilihudhuria katika mkutano ambao alifanya naibu waziri huyo kwa waandishi wa habari kimenukuliwa kikisema hivi: naibu waziri amesema kuwa katika sera mpya ambayo inatarajiwa kuzinduliwa hapo baadaye, elimu ya msingi itakomea darasa la sita na hakutakuwa na mtihani wa mwisho wa elimu ya msingi, na kwamba mtihani utakuwa wa kidato cha nne tu. Katika darasa la sita hakutakuwa na mtihani wa taifa, bali kutakuwa na course assessment, na baada ya kufaulu mwanafunzi atajiunga na kidato cha kwanza, atasoma hadi kidato cha nne ambapo atakuwa tayari na mchepuo rasmi. Aidha, naibu waziri aliongeza kwa kusema kama ni kilimo ni kilimo, hakuna kusoma vitu vyote, na tutakuwa na michepuo karibu 15 hivi ili aajirike au aajiriwe kama hata kwenda kidato cha tano. Yalikuwa ni maneno ya naibu waziri wa elimu, sayansi, teknolojia Omari Kipanga katika hotuba ambayo alikuwa ameitoa mbele ya waandishi wa habari siku ya leo. Hotuba hii ya leo ambayo inakuja kutoka kwa waziri wa elimu ni moja kati ya malengo ya serikali kumsaidia kijana endapo hatofaulu masomo yake aweze kujiajiri na kuweza kuendesha maisha yake endapo hatoweza kupata nafasi ya kuendelea katika elimu. Yes, hii ni moja kati ya habari iliyotembea sana kwa siku ya leo katika mitandao ya kijamii pamoja na televisions mbalimbali ikihusisha naibu waziri wa elimu kutoa mpango wa wizara yake kuelekea kufanya elimu ya msingi kuishia darasa la sita. E bwana, tukutane katika video zinazokuja uendelee kupata trending stories zinazoendelea kutokea kama hizi kila wakati. E bwana, nikuage tu kwa sasa, chao.